Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema agizo la kufungwa kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na vya elimu ya juu litaendelea kubaki vile vile hadi hapo serikali itapotoa tamko jingine. Pia waziri mkuu amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli amesitisha maadhimisho ya sherehe za Mapinduzi Aprili 26 pamoja na sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi ili kuepuka msongamano na kuendelea kuzuia virusi vya korona visisambae zaidi. Waziri mkuu ameyasema hayo leo Aprili 14 katika kikao cha kamati ya kitaifa ya kuratibu pambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya korona COVID-19. Amesema hadi leo nchini kuna jumla ya watu 53 waliobainika kuwa na virusi vya korona, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa 4 ambao wote wapo jijini Dar es Salaam. Amesema serikali bado haijatangaza kuhusu kufunguliwa kwa shule, vyuo na shughuli za michezo pamoja na misongamano isiyokuwa lazima, hivyo maeneo hayo yataendelea kusalia katika karantini na wanafunzi wote waendelee kubakia majumbani kwao. Hata hivyo, waziri mkuu amesema Rais Dr. Magufuli ameagiza shilingi milioni 500 ambazo zilitengwa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 56 ya sherehe za Muungano zipelekwe kwenye mfuko wa kupambana na COVID-19 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia waziri mkuu ameomba wadau mbalimbali waendelee kuiunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, kwani janga hilo ni kubwa na wanaweza kutuma fedha kupitia akaunti namba 992 115 9801 yenye jina la National Relief Fund Electronic. Kadhalika, waziri mkuu amesema elimu ya tahadhari ni muhimu ikaendelea kutolewa kwa wananchi ili waweze kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kama si lazima kutoka kwa wananchi waendelee kutulia majumbani, Waziri Mkuu Majaliwa amesema. Amesema wakuu wa mikoa na wilaya waendelee kusimamia utoaji wa elimu ya kujikinga na virusi hivyo, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam ambao unaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi ikifuatiwa na Zanzibar. Ni muhimu kwa wananchi wake wakapewa tahadhari. Waziri Mkuu ameagiza kuwa wataalamu wanaosimamia utoaji wa huduma katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya watu wenye maambukizi, wakiwemo madaktari wote, wapewe vifaa vya kujikinga ili kuhakikisha hawapati maambukizi ya ugonjwa huo. Amesema watu waliokutana na wagonjwa waendelee kufuatiliwa kwa umakini na wahusika wawashirikishe viongozi wote hadi wa ngazi za chini, na kwamba athari za kiuchumi zinazojitokeza kufuatia ugonjwa huo ziendelee kuchambuliwa. Machi 17 na Machi 18, serikali itangaza kuzifunga shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na vya elimu ya juu kwa muda wa siku 30, na kwamba wanafunzi wa kidato cha sita waliopaswa kuanza mtihani Mei 4 nao wangepaswa kusubiri wizara ifanye utaratibu mwingine kulingana na matokeo ya hali ya maambukizi. Akitangaza uamuzi huo, waziri mkuu pia alisisitiza kuwa mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyo ya lazima imesitishwa, ikiwemo shughuli za michezo, matamasha ya muziki, mikutano mbalimbali ikiwemo ya shughuli za kisiasa, mahafali na shughuli nyingine za kijamii. Alizitaka wizara na taasisi zisitishe semina, warsha, makongamano, mikutano yote hapa nchini ambayo inahusisha washiriki kutoka nchi zenye maambukizi makubwa. Akielezea hatua nyingine zilizochukuliwa na serikali ili kudhibiti ugonjwa huo, waziri mkuu amesema serikali imesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara VPL, Ligi Daraja la Kwanza FDL, Ligi Daraja la Pili SDL na aina nyingine.